Haya sasa, Mr. Burudani kwenye spika. Kama mlivyokuwa mnataka tusikilizane sasa jamani. Naomba mtulie sasa. Si mlikuwa mnanitaka?
Hatimaye sasa. Ameshika maiki mwenye maiki yake. Hivyo ndio vitu tulikuwa tunataka sasa. Alikuwa wapi muda wote? Tuletea ungisi ungisi.
Ngojeni wapi mnavyovitaka sasa. Mateso bila chuki hapa. Producer, inyanyue nyanyue back voice, nataka yenye nguvu, mwitikio ule ule. Hii haina comeback. Haina comeback hii. Hapo eti we unanipenda na shina hela.
Uongo.
Eti nisipokuona nashindwa kula.
Uongo.
Eti mwanamke sura na sio shepu.
Uongo.
Eti si wameachana na wanachati.
Uongo.
Kichuguu hapa wanatuchukuliaje shishi? Mambo ya uongo uongo tu. Tuipe tena. Eti mwanamke sura na sio shepu.
Uongo.
Eti kamfumania kamshamee.
Uongo.
Mateso bila chuki ni huwa anapiga kwenye mshono. Acheni uongo jamani.
Du, angalau Kichuguu ameenda kuokoa jahazi. Maana hapa pasinge kalika, ingekuwa papatu papatu, mshike mshike. Mtafute mtafuteni hapa. Maana ilikuwa watu washaanza kuvurugwa, wanamesha kunywa pombe, wengine wana vichaa, wana vidonge vyao. Sasa hapa singekuwaje? Bosi naye wako tu, bosi hajui shida tunaoipata sisi wafanyakazi. Yeye yuko na ndevu zake nyeupe, yuko tu na mamiwani yake na masuti yake meupe. Utafikiri nani msukule? Utafikiri majini wa Bongo Movie? Se. Angalau hali ya hewa imetulia.
We mudumu, acha kung'azangaza macho kama taa za stesheni hapo. Lete 1 2 3 hapa, lete kibwagizo. Ongeza ongeza ongeza. Huwezi ukanipa mimi pombe za kawaida hivi Kichuguu naimba pale. Burudani kama ile natakiwa nipewe kreti au ninunue na nili nzima hapo. Au ikiwezekana baa nzima wape vinywaji.
Hamna shida bosi, nimekusikia. Naleta vya kutosha, naleta vya kutosha mabosi zangu. Hapa ndo penyewe kwa Msukuma. Yaani msiwaze kabisa. Sasa hivi dakika 2 naleta hapo bosi. Yaani hata msiwaze kabisa, muwe na amani. Leo ni siku yenu kabisa, Kichuguu huyu hapo ni wa kwenu pia. Wewe usiongee kama chiriku. Leta 2 3 hapa. Unaongea kama chiriku. Unaongea hapa nikisahau hela nilipoiweka. Fanya haraka bwana, usiongee ongee sana. Sisi watu wengine unajua matajiri hatutaki kuongea ongea sana. Usinitoe mishipa, mimi nimekuja kufuata burudani huku.
Ndo hawa nilikuwa nasema sasa endapo Kichuguu asingenisikiliza. Sasa mtu kama huyu, hawa ndio wenye dakika zao za uchizi na wenye vidonge vyao hao. Sasa mtu kama huyu angekosa burudani hapa, singekuwa mtafuteni mshike mshike huyu sangebalaruza hapa pote pote pakaa balawala. Alhamdulillah, Kichuguu. Kichuguu umetuokoa leo. Naona hali ya hewa imetulia huko. Na nasikia kabisa sauti ya Kichuguu. Hii, yani asingefanya nilivyo hii. Yani asingefanya nilivyomwagiza. Nakwambia Kichuguu leo angenikoma. Yani hata kama angeondoka hapa angegoma. Nakwambia ningehakikisha haendi kokote kuimba. Huu mji ni wa kwangu. Yani niwe na pesa bado nisumbuliwe na vijana wadogo wadogo ambao mimi nawakuza. Yani mimi nampa umaarufu kupitia baa yangu hii. Alafu aje anishantie na nili mimi. Takio baba tweneke naye. Yani nakwambia hapa mimi ndo Msukuma. Hakuna mwingine wa kuja kunizidi kimauzo kwa vyovyote kwa pesa. Yani ukiacha bosi Roman, tena naye bosi Roman naye nimempa mkopo naye. Taka kuniletea vya kuleta hapa. Kichuguu. Kichuguu mwanawani, kijana kabisa nimekutoa huko mimi nimekuleta hapa. Nakupa umaarufu niendeshe. Chukuu yani hii. Hii yani hii.
Kwa hiyo unavyohisi mamako anavyolopoka lopoka hivyo, unadhani ndo kwamba ndo yani ameniweza? Kwamba ndo nitazima jenereta? Baba we, unanijua wa kunishinda mimi sijui ni nani. Nakwambia hapa tena, kama akiweza aje humu utupishe humu ndani, tukiwashe we mpaka asubuhi. Nakwambiaje, mkilala labda sio mimi. Nakwambia mkilala mtaa mzima, maana mpaka kwenye ma TV kwenye maredio nini tayari washaijua hii nyumba kwa umaarufu wa huyo mama yako, huyo mama Gubu huyo, ndio hatufanya mpaka tunaenda kutangazwa kwenye maredio kwenye manini kwa sababu yake yeye. Labda sio mimi binti Chiku.
Kwenye redio kutangazwa unamaanisha nini? Yaani ni umelopoka tu au ulichokiongea kina umaana? Sababu unazungumzia redio sijui TV, yani kivipi? Tumefikaje fikaje huko? Na nyumba yetu wanaijuaje? Yani mama yangu wanamjua vipi? Yani inakuwaje Chiku? Au sijakuelewa? Au umelopoka limradi uongee kama kawaida yako? Tunajua jenereta kuna muda linapiga tu kelele. Kwa kuwa linawekewa mafuta basi ni kelele tu lionekane liko bize. Sasa kwa unaomba uniambie ni kweli ulichokiongea au umelopoka tu?
Aha, kumbe baba taarifa hauna. Sasa wewe ulienda wapi? Kwenye machimbo? Au ulienda wapi? Ulienda chini ya bahari au nini? He? Au ulivyokuja ulivyokuwa unaongea na wewe mama gubu wako huyo, hajakwambia? Kwa mlikuwa mnapiga tu stori za umbea umbea tu zingine tu za kuongea mambo ya kuniongelea ongelea mimi tu, lakini mambo ya msingi yanayowahusu nyinyi ah? Eh? Huyo mama yako tayari yuko huko kwenye maredio kwenye nini tayari. Nadhani hata mtaa mzima na dunia nzima wanamjua kwa swala lake la makelele na gubu lake aliloleta humu ndani.
Yaani kwenye redio na kwenye TV wanamjua mama yangu? Yaani kivipi? Kwanza ilikuwaje kuwaje yani? Kwa sababu mama yangu hana muda mrefu hapa. Yaani toka amefika sijui na siku mbili, sijui nazo, sijui. Yaani hana muda mrefu. Sasa kwamba yani gubu lake sijui nini, yani kutangazwa huko vipi? Ni nani kaenda kumtangaza au ilikuwaje kuwaje? Maana nashindwa kuelewa hapo.
Aha, kumbe wajizima data eh? Sasa nikujuze. Huu mtaa nadhani unaujua vizuri. Hakuna linalopita hapa linaloingia mtaani lisijulikane. Tuna jirani yetu huko, yule mke wa Msukuma, yule mwenye baa maarufu, baa ya Msukuma kule. Huyo mama sijui ilikuwaje, sijui kawaje kawaje, wamemvuta karibu aga lote na kuambia katuanika wote, hasa mama yako. Unajikuta wewe unampenda mama yako, anakwambia anagubwa na nini huko tu kimya. Sasa tayari dunia inamzika wazungu sijui nini wanasema kashaenda mjini, tayari yuko mjini mama yako.
Tayari kimesha tulamba. Yule mama ni chaumbea cha ufukunyuku, yani ni kispika. Chajabu mume wake na mafanikio na baa kubwa maarufu ya Msukuma, lakini yeye chaumbea yule mama, yani sijui ana shida gani. Na friji lake haligandishi. Chochote nacho kinasa lazima kiende viral. Akikishika tu, yani sema kama si ni bomba la maji, yani akipitisha tu ni moja kwa moja. Sasa hapa ni nchi nzima ishajua nini kinaendelea humu ndani. Na yule mama Msukuma sasa umbea na ile lafuzi, sijui yani ana nini yule mama.
Yaani huyo mama mimi simlaumu. Mama yako huyu chagubu ndo amezidi. Wewe uone asubuhi tu kelele, yaani kidogo tu anaparamia, ni kelele, fujo, kila kitu. Nakwambia leo hujashinda hapa. Ameniita mara 1000 1000, nafika hana cha maana. Nafika naniita hana cha kuniambia. Mara ananiita amesahau. Mama yako ni ana gubu la international. Gubu la yani sijai kuona gubu la namna hiyo. Mama yako ndo mwenye shida. Mimi simlaumu yule mke wa Msukuma. Mama yako.
Gubu